Kila chakula ni kizuri sana, lakini ni kizuri kwa mtu muhusika.
Mm.
Kwa mfano, kwa mtu ambaye ni mnene hatakiwi kula sana vyakula vya mafuta, sawa, au vyakula ambavyo vinachimbwa chini ya ardhi.
Mm. Mtu mnene.
Mtu mnene,
Okay.
mtu mnene vyakula ambavyo vinamfaa mtu ambaye ni mnene au ana uzito mkubwa, vyakula ambavyo vinamfaa zaidi ni vyakula ambavyo vinatoka viko juu ya ardhi, ambavyo havichimbwi ardhini.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu hivi vyakula huwaga ni vyepesi sana, havikai sana kwenye mfumo, havikai sana mwilini.
Mm.
Akila vinameng'enywa haraka, vinakwisha. Kwa hiyo vinamfaa zaidi mtu ambaye ni mnene au ana uzito mkubwa.
Mm.
Lakini vyakula ambavyo kuna vyakula ambavyo anatakiwa ale mtu ambaye ni mwembamba, ambaye anahitaji labda kunenepa.
Mm.
Vyakula vya mafuta huyu akila haina shida. Lakini pia akila vyakula ambavyo viko chini ya ardhi vinamsaidia sana kuongeza uzito.
Okay.
Lakini niweke sawa hapa, vyakula vya asili vyote havisababishi uzito kupita kiasi au havisababishi mtu kuwa na unene ambao umepitiliza.
Mm.
Vyakula vyote vya asili.
Mm. Mm.
Lakini sasa kinachochanganya au kinachokuja kuharibu, chakula ni cha asili ndio, lakini unaenda kukikanga na mafuta mengi, tayari unakuwa ushaharibu.
Mm.
Sio tena chakula cha asili, kwa sababu kuna mafuta ambayo hayo mafuta yametoka kiwandani. Kama ni mafuta, ni vyema zaidi kutumia mafuta labda mafuta karanga, mafuta ya nazi na mafuta mengine ambayo hayapitia viwandani.
Mm. Mm.
Hayo ndiyo mafuta ambayo yanafaa zaidi kwa mtu, kwa afya ya binadamu.
Mm. Okay.
Lakini pia upande hapa hapa wanyama sasa.
Mm.
Upande wa nyama kuna nyama ambazo anatakiwa ale mtu mwembamba. Nyama zote ni nzuri, lakini kuna nyama ambazo anatakiwa ale mtu mwembamba na kuna nyama ambazo ni bora zaidi ya kila mtu ambaye ni mnene.
Mm.
Kwa mfano, mtu mnene akila nyama ya nguruwe sio sahihi.
Okay.
Mtu mnene akila nyama ya bata sio sahihi. Wale wanyama ambao mmeng'enyo ni wa taratibu sana, vyakula, nyama zao sio salama sana kwa mtu ambaye ni mnene au ni mzito. Lakini na mtu ambaye ni mwembamba akila kuku sana, akila mbuzi sana, wanyama au ndege ambao mmeng'enyo wa chakula ni wa haraka sana, pia sio salama, yani sio safi, sio salama zaidi mtu wa namna hiyo kula vyakula vya namna hiyo.
Mm.
Kwa hiyo mtu mwembamba anatakiwa ale zaidi vyakula ambavyo wanyama, kama ni wanyama, wale wanyama ambao mmeng'enyo wao ni wa taratibu.
Mm. Okay.
Na kama ni vyakula, basi apendelee kula vyakula vya kuchimbwa ardhini, chini ya ardhi.